Binafsi nimeshiba kutokana na huduma ambayo nimeipata kwa dada yangu hapa, na kama unavyojua mtazamaji, kula lazima, kuoga hiari. Kwa hiyo mimi hapa nimeshiba, kwa hiyo nina nguvu za kutosha za kuendelea kufanya haya ambayo ninaendelea kufanya. Lakini asante sana Patrick Mission High School. Huwa najiulizaga na nasema ingelikuwa ni bado sijasoma basi ningerudi Patrick Mission High School, kwa sababu namna wanavyofundisha watoto, wanafundisha elimu ambayo kikweli wanakwambia si bora elimu bali ni elimu bora. Mimi naitwa Mary Mwakibete na hapa niko na dada yangu hapa. Dada, habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Zawadi nani? Wewe unataja jina moja.
Zawadi Mafupa.
Mafupa hapa kuna mifupa mingi hapa. Mwenyeji wa wapi ndugu yangu?
Imetokea Tukuyu.
Ah, mwenyeji wa Tukuyu kina Mogoni Lendaga. Ah, tuambie Zawadi, tumekuja hapa eneo lako na tumepata huduma nzuri, chakula. Tunatamani kufahamu historia yako kwa ufupi. Ulianzaje anzaje hii biashara ya kuuza chakula hapa? Ili eneo linaitwa soko mjini ni nani, Kingani? Kingani. Lipo Uyole hapa, nipo Uyole mtazamaji. Ehe, tupe hiyo kwa ufupi historia yako.
Kiufupi ni kwamba tu nilifundishwa na mimi hii kazi. Basi nilipokuwa nimeenda kwa huyo mwenzangu ambaye ndo alikuwa anafanya kazi kama hii, nikawa nimenogewa na mimi basi kanibidi nitafute chumba nianze kazi.
Umeolewa?
Nimeolewa na watoto wawili.
Una watoto wangapi? Watoto wawili. Umesema umefundishwa. Aliyekufundisha kupika ni nani?
Ni dadangu.
Dada yako. Okay. Na baada ya kufundisha unakuja hapa kuanzisha hapa, ulikuwa na mtaji wa kiasi gani?
Mtaji nilikuwa nao mdogo kama 200,000 tu.
200,000 mdogo ndugu yangu?
Mdogo, kuna vyombo, kuna kulipia chumba.
Mnalipia shilingi ngapi hapa?
Tunalipia 50,000 vyumba Kwa miezi 6.
Kwa miezi? Kwa hiyo ukaanza na mtaji wa 200,000.
Nilianza na mtaji wa 200,000. Na maana ni kama mwenye nyumba naye ni kama nifanya kumuomba. Nikawa nimempatia hela kidogo ili niendelee na kazi afu tutaendelea vizuri baadaye.
Kuna sehemu Suzi umenifurahisha, umesema kwamba umefundishwa kupika. Ina maana mume wako alikuwa anakula nini hapo mwanzo kabla ya kukutana na huyo rafiki yako? Alikuwa anapikiwa au ilikuwaje?
Sijafundishwa kupika, nimefundishwa hii biashara.
Hapo sasa sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo biashara kwamba unatakiwa ufungue mama biashara huo unauza chakula kutoka kwa mwenzako ambaye ulimshuhudia akifanya.
Yaani na maana mimi nilipoona yeye anafanya biashara kama hii, ndo na mimi nikaitamani nikaianzisha.
Ndio.
Si kwamba alinifundisha kupika, ila nifundishwa kazi.
Hapo sawa. Sasa hapo unaniangusha mwanamke mwenzangu. Sasa tunatamani kufahamu tangu umeanza kufanya biashara hii, changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Basi tu biashara, muda mwingine mitaji ndo inayotusumbua. Yaani kiujumla mitaji, japokuwa hata biashara zenyewe kuna kupanda na kushuka, muda mwingine mzuri, muda mwingine ndo hivyo zinatukata. Ndo hivyo.
Na ile eneo hapa watu wanahusika na masuala ya pombe za kienyeji usiku, kuna nini changamoto? Hakuna changamoto zingine za kukuta wateja wanasumbua hivi na hivi kutokana na mazingira haya ambayo upo?
Sana sana sisi hatuko jirani sana na pombe. Tuko pembeni kidogo. Yaani huku sisi tunawauzia sana sana watu wa sokoni huko. Hao walevi wapo lakini wako pembezoni kidogo.
Okay. Na unapotoka nyumbani mume wako hakuzuii kwamba au ana ule wivu kwamba mke wangu anashinda masaa hayo huko kweli, inakuwaje hii?
Kiukweli mi mume wangu tulitengana. Tuna muda kidogo hatuko naye.
Sababu ilikuwa ni au ndio hii biashara kwamba kaona unakuwa busy kwenye biashara, kaona huyu mwanamke huyu hana muda wa kunipikia mimi.
Hapana, kwa wakati anapoondoka nilikuwa sifanyi kazi kama hii, nilikuwepo tu. Kwa hiyo alifanya kama kutelekeza familia.
Au wewe ulikuwa mkali ndugu yangu?
Sijui, yawezekana mi ila sijielewi. Mi najiona mpole tu ila sielewi.
Na alipoondoka kukwambia kwa sababu ilikuwa nini?
Yeye hakusema kitu. Labda tu baadaye alipoitwa na wazazi wake. Lakini alipoulizwa hakujibu chochote.
Hakusema chochote.
Kwa hiyo wazazi wake wakagundua tu kwamba ni huyu na tamaa tamaa zake.
Okay, alikuacha na watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Mpaka sasa hivi uko nao hawa wawili. Au tushampata tena shemeji mwingine?
Wapi?
Au una mpango pia wa kumpata shemeji mwingine?
Sasa hayo ni matokeo. Ikitokea asante, lakini mimi nipo tu tangu alivyoniacha.
Okay. Sasa tunataka kufahamu pia aliyekupa huo mtaji wa 200,000 ni nani?
Nilihangaika tu hivyo hivyo.
Ulihangaikaje? Natamani
Nilifanya vibarua. Nilienda Usangu huko, nilipanda majaruba ndo nikapata nani huo mtaji.
Ulikuwa unaenda Usangu unapanda majaruba, ukapata, ulikuwa unakusanya 100 100 mpaka ukafika kwenye laki.
Vibarua. Ndo niliporudi hapa nikafungua hii kazi.
Okay. Na wewe ni mwanamke na una watoto, ni mama wa familia. Wako wanawake wengine ambao wenyewe wanategemea wanaume kwa ajili ya wao kuendesha maisha yao. Leo hii unawaambia kitu gani?
Mi nawaambia tu kwamba wasizoee hivyo, maana inatokea kama hivi. Na mimi nilikuwa ni mama wa nyumbani, lakini baadaye nikatelekezwa. Kwa hiyo nilikutana na changamoto nyingi mpaka leo nimefika hapa, sikuwa hivi kiukweli. Lakini kwa hiyo saizi nimeshajifunza kwamba kumbe haitakiwa mama wenzangu mkae hivi, wakae hivi hivi. Inatakiwa wajishughulishe kwa sababu maisha kuna kupanda na kushuka. Wakati mwingine yakiteleza ndo kama hivyo unakutana nacho. Kwa hiyo mi nawashauri tu kwamba wasikae hivi hivi.
Wasikae nyumbani bila kujishughulisha. Na tangu umeanza kufanya biashara yako hii ya kuuza chakula, labda mafanikio gani ambayo umeyapata na sasa kweli hii biashara inanitoa? Yaani kweli unaweza kusema kwa watu kusema jamani mimi biashara imeninufaisha.
Mi kwa kweli imenisaidia. Imenisaidia japo kiubishi, lakini hivyo hivyo ndo mwendo, taratibu ndo mwendo. Saizi nina mji wangu.
Oh, hongera sana.
Tangu nilipoanza nina mji wangu saizi. Nalea na watoto wangu wanasoma ndo kama hivi. Basi namshukuru Mungu kwa hili. Sema.
Huko kujenga nyumba kumetokana na hii biashara. Hongera sana. Na baadaye unatamani kufanya vitu gani vikubwa? Yani kwamba tukija hata kama ni baada ya miaka 2 au mwaka mmoja tunamkuta Dasuzi yuko sehemu fulani, au kuna kitu gani ambacho wewe ulikuwa unatamani uweze kukifanya?
Labda ninapenda kama ningepata mtaji unaojitosheleza, ningefungua biashara nyingine. Natamani sana biashara ya duka au biashara ya mazao. Kwa hiyo labda kama Mungu atasaidia kwa baadaye, basi naweza nikafanya vitu kama hivyo.
Na kwa upande wa wanaume ambao wao wamekuwa wakitelekeza familia zao, kwa sababu na wewe pia ni moja kati ya wanawake ambao ulitelekezewa watoto, una ujumbe gani muda huu wa kuwaambia?
Mi tu nawaomba tu kwamba wasifanye hivyo, sio vizuri. Kwa sababu kwanza watoto wenyewe wanakuwa hawana msimamo. Kiukweli watoto wanapata shida. Japokuwa ndio wao wakijua kwamba mama yao mbona yupo, lakini kuna changamoto ngumu sana wanazokutana nazo watoto. Kwa mfano mimi mtoto wangu huyu mdogo, kuna muda fulani akiamua anaanza kusimulia, akiona wenzie huko wanavyoita baba, mama, anatamani. Sasa akiangalia hivi yeye hana baba, hayupo. Akijaribu ampigie baba yake simu, anamkatia simu. Kwa hiyo yani vile anaumia sana. Mi kwa kweli nawashauri wanaume wasifanye vitu kama hivyo. Yani kama wamekosana na mke, basi uwepo msamaha tu kwa sababu ya watoto kama wamezaa. Kama hawasameheani, basi angalau waangalie watoto.
Wanawafanyaje? Na kwa upande wa wanawake inawezekana wao wanaweza kuwa ndo chanzo cha hao wanaume kuwakimbia. Unawashauri nini wanawake wenzako?
Yawezekana ni kweli, inawezekana hata mwanamke akawa anachangia ndoa inani isumbue, lakini mimi pia na wenyewe nawashauri kwa sababu ya watoto wajitahidi tu kuvumilia, ili tuwalinde watoto wetu.
Tukiwa tunaelekea kumaliza, serikali imetoa pia mikopo kwa kina mama, vijana ili uweze kujikwamua. Labda ushawahi kwenda kwenye ofisi ya eneo lako kupata mkopo, maana wewe pia ni mwanamke ambaye unaweza ukachukua mkopo wenye asilimia nafuu za urudishaji. Ushawahi kufanya hivyo ili uweze kujiendeleza na kujikwamua?
Nimewahi.
Ilikuwaje?
Tuliwahi kuchukua hapo kwa Tulia. Lakini kwa sababu wanatoa hela kwa vikundi, basi unakuta kila mtu na alivyo. Mwingine muoga ana uwezo wa kurejesha, afu mwingine hawezi. Kwa hiyo sasa hivi tulishasimama kutokana na vikundi vyetu, wengine walikuwa sio waaminifu. Kwa hiyo kule ikabidi watu kanseli kuhusu huo mkopo wa kwa Tulia. Japokuwa tulijaribu kuomba, tukatafuta watu wengine ambao labda wangekuwa waaminifu, lakini kule ikaonekana sistimu imeshagoma. Lakini japokuwa tulilipa, tulimaliza, tuliwalipia sisi hata wale ambao hawajalipa mpaka leo wanadaiwa, lakini sisi tulimaliza kule deni. Kwa hiyo tukawa tumesimama kwa njia hiyo.
Na kwa kumalizia, serikali unaiambiaje ili pia ninyi watu ambao ni wajasiriamali wadogo iweze kuwakumbuka zaidi? Pia una kitu gani cha kuiambia serikali?
Sijui sasa watusaidieje, hapo ndo sijui.
Hauelewi? Mimi da Suzi, au tunakuita Dada Zawadi, not Suzi.
Zawadi.
Mama nani?
Mama Lecho.
Mama Recho. Mama Recho, sisi tunakushukuru sana kwa kutupokea, lakini pia tumeshiba hapa kwako.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Pia na nyie nawashukuru, mmeniungisha.
Nashukuru sana. Mtazamaji, mimi nakwambia siku moja kwamba, au nakwambia kitu kimoja, ingelikuwa na uwezo wa kurudi nyuma kusoma nisingeweza kuhangaika, kwa sababu Patrick Mission High School wako vizuri, wanampatia mwanafunzi bora elimu na si wanampatia elimu bora na si bora elimu. Kwa hiyo mzazi ambaye unatazama Umoja TV, mpeleke mtoto wako Patrick Mission High School ili asome shule iliyoenda shule. Naitwa Mary Mwakibete na hapa nimetoka ni maeneo ya Uyole, mtaa mmoja hivi ni maarufu sana unaitwa Kingani. Asante. Endelea kusubscribe channel yetu YouTube Umoja TV uendelee kupata habari mbalimbali.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.